Bwana ZUCHU alivyosema wimbo wake unafanana na wimbo alioachia Rema, kuna watu hawakusoma vizuri pale. Walijua kwamba anamaanisha kwamba wimbo aliouachia umefanana na wimbo wa Dogo Rema. Kwa wakaona kama vipi, ih, na maana huyu Dogo Rema huyu imefika kipindi anaandika wimbo ambao unafanana na wewe ambao tayari rekodi. Kuweni makini kwenye kusoma, sio Dogo Rema, ni Rema huyo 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 wa Nigeria, sio huyu wa kwenu Tanzania. Kwa hiyo muda wowote kaeni mkao wa kula, na ni wimbo wa Singeli. Mnajua ZUCHU kwenye Singeli hakoseagi. Jiandaeni vizuri kisaikolojia, kwa sababu ZUCHU ana mashairi fulani ya kufikirika. Yaani ukisikiliza tu yale mashairi watu mnaanza kuumiza kichwa, mbona huu kama kaimbiwa mtu, mbona huyu mimi sita maana gani? Kwa hiyo jiandaeni vizuri, kwa sababu ni bonge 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 la kazi, yaani bonge la kazi. Ningekuwa nina maamuzi ningesema hebu kesho mida ya usiku huu wimbo tuuachie, lakini sasa sio maamuzi yangu, ila tuwe wavumilivu, kwa sababu huu wimbo ni bonge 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 moja la wimbo. Yaani ndo mtajua kwa nini watu tunamsifia ZUCHU na Diamond Platnumz kwamba anajua kuwalea watoto inavyotakiwa. Yaani wanamziki wanalelewa inavyotakiwa na kuwa vile wanavyotaka. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula, bonge la wimbo.